Project ambayo mlikuwa mnaandaa naye ndo nataka nijue umeamua kuachana nayo au kuna mtu mwingine utamvuta labda ile ngoma isije ikafa.
Ile project naangalia ni jinsi gani ambavyo labda inaweza ikatoka, lakini kuna baadhi ya kipande kipo alisimama katika nafasi ya kitikio, ameacha kitikio, ikabidi ile ngoma iweze kutoka isibaki vile. Alikuwa amesimama kwenye kitikio, aliingiza sauti, lakini nikabidi nimalizie ili isiishie njiani, na sasa hivi imemalizika kabisa, ipo na tunashukuru tu Mungu, itabaki kama kumbukumbu ya milele.
Ya, ni fahari ya kila mmoja kuwatch Sony TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sotu ya wasanii.
Unasema
Hutojutia muda wako kwa TV.
yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Sony TV jina lake.
Hello, mambo vipi mtazamaji, karibu sana. Hii hapa ni Son TV na mimi ni Shabani Osée Ngena S Money, kiongozi pekee aliyeingia madarakani alafu akamaliza mula bila kulaumiwa. Bwana, leo kwenye screen zetu niko na kiongozi hapa, mtumishi wa Mungu. Nadhani mara ya kwanza kabisa kufanya interview, tutajua mengi kutoka kwake. Nadhani ni moja kati ya watu ambao wanatuburudisha kwa upande wa gospel. Tuko naye tunapiga mastori. Habari yako kiongozi?
Salama kabisa, kwema.
Kwema, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, Mungu ni mwema. Vipi habari za huko?
Ni salama pia.
Ndiyo.
Karibu sana ndani ya Son TV.
Okay, asante.
Yeah, ni mara ya kwanza tunahojiana, labda hatufahamu kwa majina unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Heritier Mfaume, alimaarufu kama Makini, Makini wa Yesu. Yeah.
Ehe. Kwa nini ulijiita Makini wa Yesu? Kwa nini?
Huduma tu nazozifanya zipo kimakini makini tu.
Mhm.
Yeah.
Sawa. Hapo before nikufahamu kama cameraman, sasa hivi umekuwa Makini wa Yesu. Najua ulikuwa naimba gospel tangu zamani.
Ndiyo.
Na kwa nini uliamua kutumia hilo jina la Makini pande zote? Kwa sababu tulikufahamu kama cameraman, tulikuwa tunakuita Makini. Lakini upande wa Yesu tena ukajiita Makini kamera wa Yesu. Ilikuwaje hiyo?
Yeah, unajua katika huduma ambazo nilikuwa nafanya zimewahi kuvutia wengi sana kiasi kwamba kila ambacho nilikuwa nakifanya kilikuwa inaenda hatua kwa hatua na kilikuwa kiko bora zaidi. Inakuja kufika katika kazi ya picha, nimefanya vizuri kwa muda na ikabidi pia nimtumikie Mungu katika uimbaji, na katika uimbaji pia nilifanya vizuri na naendelea kufanya vizuri mpaka dakika hizi, na nikaona vema kabisa niendelee kumtukuza Mungu kupitia nyimbo ambazo ziliopo na zingine zipo njiani.
Okay. Sawa sawa. Unaishi wapi? Unaishi Marekani, Tanzania au sehemu gani labda tukufahamu?
Ano, kwa sasa nipo Canada, nipo Calgary hapa.
Au Calgary, Canada.
Calgary, yeah.
Okay, una muda gani hapo Canada?
Sasa hivi na miezi 6 kwenda miezi 7 sasa hivi. Yeah, yeah.
Okay. Naona niliona una posti una drive bwana, ushakuwa na gari tayari miezi 6.
Yeah, unajua Canada ndio sehemu ya kwanza mtu unamiliki gari hata kama hujaanza kazi. Hiyo inajulikana kwa kila mtu. So mpaka tu unafanya kazi ndio unaweza ukamiliki gari, hamna. Canada wengi tu wanaweza kamiliki gari hata ana miaka mingapi, miwili mitatu afanye kazi, lakini ana gari na ana drive.
Kivipi labda hiyo mimi sijaielewa. Kivipi?
Canada unaweza ukajisikia kununua gari endapo labda umepata vitambulisho mapema ikiwepo license drive ukiipata mapema ya unaweza ukaanza kutembeza tu na unaweza ukanunua gari hata kama hujaanza kazi ya, kwa sababu wanaamini kwamba kupitia kazi ndio inaweza kusababisha kwamba ukanunua gari ukaanza kudrive like hivyo.
Okay. Okay, sawa sawa. Sasa hiyo hela ndo nataka nijue unaipata vipi hiyo hela na una kazi.
Mapato huku serikali kwanza inatudekeza sana.
Oh,
Serikali inatupa hela za kutosha tu, endapo kwanza bado umefika, inakupa hela za kutosha tu, enda anza na maisha yako huko like hivyo ya.
okay. Sawa bwana. Karibu sana USA.
Good, asante.
Okay, Nakufahamu kama mwana gospel ambaye umechangamka, unafanya vizuri.
Yep.
Labda tutegemee kuna kazi unaandaa siku hizi, maana tangu ufike Canada hujaachia project mpya.
Yeah, exactly kabisa. Pointi nzuri na kiukweli nina kazi naziandaa na sasa hivi ninapoelekea, kwanza nahitaji nifanye video, maana kwa sasa hivi nina album takriban tatu na hizo album tatu sijawahi kuzifanyia video bado, na nilikuwa nafikiria kwamba kutokana na ubora wa kazi ambayo naendelea kuifanya nisifanye kwenye mazingira ambayo si rafiki sana, ikabidi ni hifadhi ili niweze kufanya kwenye mazingira ambazo zinaendana na nyimbo ambazo naendelea kuzitoa.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Mimi nilianza kukufuatilia tangu ulipokuwa camp na ulikuwa unafanya vizuri kwa nyimbo zako.
Okay.
Kuna kipindi fulani watazamaji mtaniwa radhi kuuliza hili swali kwa sababu kuna wengine watasema mbona wanatukumbusha majonzi, lakini
Yeah.
nimetamani kuuliza hivi kwa sababu nilikuwa nikiona una posti labda kuna nyimbo unaandaa na aliyekuwa mwimbaji ambaye sasa hivi ni marehemu, alikuwa anafanya vizuri upande wa gospel, anaitwa Rashidi Sango.
Okay.
Kuna project ulikuwa unaandaa labda unazipromote labda mnafanya naye.
Yeah. Yeah.
Ulichukua hatua gani baada ya yeye sasa alifariki? Ni kipi ulikiamua ukifanya? Kwa sababu ilikuwa inaonekana kabisa kuna kazi ambazo mnaziandaa. Zile hatua ziliishia njiani, na je, ulichukua hatua gani baada ya yeye kufariki?
Yeah, kiukweli kwanza niseme pole sana kwa wanafamilia kwa tukio ambalo lilitokea kiukweli. Mpaka sasa hivi ni mtu ambaye hatokuja asahaulike kwenye maisha yetu, atabaki kumbukumbu, na isitoshe pia hata mi nazidi kumkumbuka kwa sababu katika uimbaji wangu pia nilichukua nafasi yake kidogo katika uimbaji ambao alikuwa anauimba, wakiwa unalingana kabisa na ninavyoimba, unakuta maneno baadhi yanaingiliana, hata melodies zinakuwa zinaingiliana. Kiukweli ameacha pengo kubwa sana kiukweli, na imenifanya kwamba niweze kumkumbuka zaidi na kumwombea Mungu aweze kumlaza mahali pema peponi. Tunazidi kumwombea Mungu aweze kuipokea roho yake na kuiweka mahali pema peponi. Hiyo ni ya kwanza. Na kiukweli baada ya kuachana naye kwanza, yeye kwenda Marekani na mimi nikabaki kwanza Kempo. Kiukweli tuliendelea kuwasiliana na tuliendelea kuwa pamoja kabisa katika ushirikiano wa mawasiliano. Isitoshe kija nikaja kutoka kuja Canada, tukawa tunaendelea katika mawasiliano hivyo hivyo, na tulikuwa tunaandaa kabisa kolabo tena ambayo ilitakiwa tuunganishe mimi na yeye kule, akiwa kule na mimi nipige nikiwa huko. Hii ilikuwa ipo mbioni kabisa, na sikuachia pale, nibidi niendelee na huduma na pia akiendelea kunisapoti pia kunipa nguvu na kunitia moyo, endelea pambana mdogo mdogo, endelea kumtumikia Mungu. Kiukweli alinitia faraja sana. Mungu ambariki huko ambako yupo na amuendelee kumwezesha katika hilo. Kiukweli naendelea na kazi na mpaka sasa hivi nipo kwenye kazi ya Mungu na naendelea kuimba, na kama vile ambavyo nilikuambia kwamba na album tatu na soon na video ambayo naiandaa soon inakwenda kutoka. Yeah.
Yeah, inaonekana yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa na kuinspire kuendelea kuimba kama vile role model wako.
Yeah. Yeah, kiukweli.
Sasa project ambayo mlikuwa mnaandaa naye ndo nataka nijue umeamua kuachana nayo au kuna mtu mwingine utamvuta labda ile ngoma isije ikafa.
Ile project naangalia jinsi gani ambavyo labda inaweza ikatoka, lakini kuna baadhi ya kipande kipo alisimama katika nafasi ya kitikio, ameacha kitikio, ikabidi ile ngoma iweze kutoka isibaki vile. Alikuwa amesimama kwenye kitikio, aliingiza sauti, lakini nikabidi nimalizie ili isiishie njiani, na sasa hivi imemalizika kabisa, ipo na tunashukuru tu Mungu, itabaki kama kumbukumbu ya milele, lakini siwezi nikaiachia pale ya.
Yeah. Okay, mtu ambaye alikuwa na kuinspire tayari alituacha miezi kadhaa hivi hatupo naye.
Yep.
Wewe kama mtu ambaye ulikuwa unamwangalia kama role model, una kitu gani cha kusema mpaka sasa na una plani nini?
Mi niseme cha kwanza kabisa, kama ambavyo walikuwa wanamsapoti na kama wale ambao walikuwa ni mafansi walikuwa wanamfuatilia, walikuwa wanapenda uimbaji wake, tuamini kwamba bado anaendelea kuishi kupitia mioyo ya watu wengine, na nitaendelea kabisa kusimama katika nafasi hii kuendelea kutia mioyo wale wengine ambao labda walikuwa wanamfuatilia zaidi na ambao walikuwa wanamkumbuka zaidi, na alikuwa ni kipenzi cha watu wengi tu. Hivyo itabidi niendelee kusimama katika nafasi ya kuendelea kumtukuza Mungu na nikiendelea katika nafasi ile ile ambayo tulikuwa na ushirikiano naye, na pia naamini kwamba itakuwa tu vizuri, naamini itawabariki wengi, na siwezi nikaachia hapa kabisa, lazima niendelee.
Okay.
Yeah.
Ulisema unaandaa album. Kwa hiyo tutegemee unapoachia kazi ya mpya itakuwa ni album au utatoa kwanza kazi ya single alafu album zinafuata?
No, album ipo na takriban kama sio tatu zipo sasa hivi, ni soon video tu ndo zinaelekea kutolewa. Ya, na nyimbo takriban zisizopungua 20 zinaweza zikafika, na nikizigawa zinaweza zikafika albamu mbili au tatu like hivyo, natokana na mapenzi ambayo mimi mwenyewe nitajisikia.
Okay.
Kama nitaweka nyimbo tatu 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 sita, tayari imekuwa tayari ni IP au album. Nikijisikia nane inafika. Yeah.
Sasa siku hizi utaachia project gani labda hiyo EP?
Kuna video naiandaa ipo tayari, yani tunasubiri tu marekebisho fulani, director akiwa anamalizia na kurekebisha kuweka vizuri, lakini ni video soon inatoka, yani video moja kali sana.
Okay.
Nafikiri kwamba wataipokea vizuri watazamaji na mafansi ambao walikuwa wananifuatilia na wengine ambao wanaendelea kuipenda sana huduma ya Mungu.
Okay. Ukiwa Canada labda ni jicho lako linamtazama nani hapo Canada kufanya naye next project, labda ufanye kazi ya gospel, jicho lako linamwangalia nani?
Yeah.
Na ukitoka hapo Canada tuambie hapo Marekani pia.
Kwa sasa hivi Kwa sasa hivi katika area yetu ya Canada kiukweli watu hawajajikita sana kwenye mambo ya injili. Sasa katika nyimbo za single nakuta asilimia nyingi sana ni like choir ile ya kwenye makundi, watu wanajumuika wanaimba like hivyo, hawajawaza hata masuala ya kwenda studio, wanaweza wakatoa nyimbo hivyo, hawapo kabisa. Kwa katika area yetu hii no, asijawa kabisa wala sijafikiria.
Vipi huku Marekani?
Marekani na watu wengi sana natamani sana. Ya, kuna watu wengi sana kama kuna Godfrey anafanya vizuri sana, mtazama sana kiundani. Kuna jamaa fulani hivi ameacha kazi, sijui ni kwa nini ameacha Jacob, sijui ni kwa nini ameacha kuimba. Sijamsikia kitambo sana tangu afike Marekani, sijajua ni kwa nini. Ya, kuna
Haujawahi kumcheki Godfrey labda mfanye kazi, Brother Godfrey?
bado kuna ni watu baadhi ambao natamani sana na uimbaji wao unakuwa umenifurahisha sana. Unajua mimi napenda mtu ambaye anaimba kwa utulivu wa hali ya juu na maneno yanakuwa yanasikika kiasi kwamba hauna haja ile ya kusema kwamba itakusumbua masikio. No, unaweza ukalala unamsikiliza ukaweka popote pale, hata kwenye gari nyimbo zake waga naziplay sana, yani zinanifariji sana. Ya Mungu ambariki sana katika uimbaji wake, na amekuwa amenipendeza sana. Nafikiri hata nikawa hata ile modo wake hapo baadaye.
Okay.
Yeah.
Okay, naamini unaandaa video, lakini kwa upande wa ukameramani vipi sasa? Umeachana nao?
Katika kazi hiyo kuna kazi ya mwili na kazi ya kiroho. Kazi ya kiroho nafanya ni ya kumwabudu Mungu. Kazi yangu ya kimwili ni hiyo nafanya kwa ajili ya kujiingizia kipato kama cameraman. Nafikiri ni vili tofauti kama sijakosea.
Unaendelea na unapiga kazi kama kawaida?
Kwa hiyo hatua zote nazipiga, ikiwa kuna kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na kameramani na nini, nahusika kama kawaida. Nafikiri hiyo haijawa tofauti sana na haijaingiliana sana masuala ya Kikristo, bali ni ya kimwili ambayo yanaendana na mambo mengine. Lakini nikiwa kwenye Injili pia naama ni kwa ajili ya kumsifu Mungu wetu Yesu Kristo ambaye alituambia uhai ametupa kwa ajili ya kumwabudu. Yeah.
Sawa. Labda tunapoenda kumaliza ni nikupe neno la kushare na watazamaji ambao wanakuangalia right now.
Okay. Okay, asante katika hilo. Mimi niseme kwamba watazamaji wapo Marekani nawapenda sana na natamani sana siku moja nifike huko. Isitoshe pia natamani kufanya kazi na watu wengi, sio hao tu ambao nimewataja, nawafuatilia watu wengi sana wakiwa Marekani. Maana ukiangalia katika hatua ya sasa hivi watu wengi sana Marekani wana vipaji sana vya kuimba.
Wapo wengi, kuanzia kuna madada, makaka, wanani wanaimba vizuri sana na wasapoti sana, wanaendelea kuwakilisha sana mziki wa Yesu na wanafanya vizuri. Natamani sana kufanya nao kazi. Pia natamani pia watu waweze kunifuatilia katika kazi ambazo napenda kuzifanya, maana peke yangu siwezi bila sapoti yako. Endapo labda ukisikia kuna kazi imetoka ya kama ya Makini, jaribu hata kufuatilia, jaribu komenti, itakuwa vizuri sana na itanipa nguvu kuweza kuendelea kushiriki na kuendelea kumsifu Yesu Kristo ambaye alitupa uhai kwa ajili ya kuendelea kumsifu. Asante.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana. Nimeshukuru pia kwa muda wako pia.
Ndio watazamaji, tumepiga mastori na moja kati ya watumishi wa Mungu wana gospel, lakini pia cameraman anaitwa Makini. Ni mtu ambaye alinipiga picha kali sana huko enzi za nyuma, miaka ya 2018, 19 mpaka 20 na 21. Kwa hiyo ni mtu ambaye namwamini sana. So tumepiga mwingi, nadhani ni mwana gospel anahitaji support, endelea kumsupport kwa sababu tuko hapa kusapotiana hapa duniani. Nisifu bado ni hai, kwa sababu ukinisifu tayari nimeshakufa tayari, hapo unanidanganya.
Okay.
Huo ni unafiki, au sio? So tumepiga mwingi.
Okay.
Mimi hapa ni Shabani Uzi na hii hapa ni Son TV. Tuko bien. Bye bye.
Kumbe kipimo cha imani sio umaskini tu, hata Mungu akikupa pesa nyingi, imani yako pimwa. Kumbe kipimo cha imani sio umaskini tu, hata Mungu akikupa pesa nyingi, imani yako pimwa. Kumbe kipimo cha imani sio umaskini tu, hata Mungu akikupa pesa nyingi, imani yako pimwa. Kumbe kipimo cha imani sio umaskini tu, hata Mungu akikupa pesa nyingi, imani yako pimwa.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.